Mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili. Bila shaka leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 31 mwaka wa 2021 Disemba. Ina maana kwamba leo ni siku ya mwisho ya mwaka huu. Umekuwa mwaka wenye panda shuka nyingi, haswa kuanzia pale tulipoweza kukumbwa na janga la korona. Wengi wamezungumza wakasema kwamba ni mwaka ambao kidogo pengine tofauti na mwaka 2020 yamebadilika mengi, lakini hata hivyo ndani ya mwaka huu vile vile tuliweza kuwa na kituo hiki cha Boss TV, kituo ambacho kiliweza kujia na ni kituo ambacho kiliweza kuhakikisha kwamba kitakuwa hapo hapa kukuelimisha na kukuburudisha kwa aina yake. Ndiposa tukaweza kusema kwamba leo lazima tuweze kukaa chini na kupeana tathmini na mtazamo wa mwaka 2021, jinsi hali ilivyokuwa hapa ndani ya Boss TV. Pamoja na hivyo pia tutakuwa tunazungumzia pengine makadirio ya kuangalia mwaka 2022 utakuwa vipi, haswa katika upeanaji wa habari na kukupeana taarifa tofauti tofauti pamoja na vipindi vya kukuburudisha wewe mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo nitakuwa nazungumza na wenzangu hapa ndani ya studio mmoja baada ya mwingine. Nitakuwa naokota tu leo, sijachagua kwamba ati niseme na nani, lakini nitakuwa nachagua, nachukua huyu namleta, ongea naye kidogo, namaliza, nachukua mwingine, ili tuweze kupata taswira ya kila mmoja, waweze kutuambia pengine mtazamo wao umekuwa vipi, hali imekuwa vipi kwao, kwa upande wa kikazi wameona vipi, mapokezi ya Boss TV mashinani imekuwa vipi, pamoja na mengi zaidi na yale ambao wanalenga kuyafanya tofauti na mwaka 2021 ndani ya mwaka 2022 ambao tutakuwa tunauingiza muda usiku wa leo kuanzia pale mida yake ile ambayo unaielewa. Alafu pamoja na hivyo watakuwa wanatuambia pia wametuandalia nini mwaka 2022. Kabla sijaweza kuwaletieni wa kwanza hapa ndani ya studio, nikukumbushe vile vile kwamba tungependa kukushirikisha mpenzi mtazamaji kwenye mazungumzo yetu ya siku ya leo. Zungumza nasi, nambari zetu za simu ziko wazi pale kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana mbashara Facebook, na tunazungumzia haswa kuhusiana na Boss TV mwaka 2021, hali halisi imekuwa vipi na mwaka 2022 tutarajie nini. Basi pia wewe tuambie pengine umejihisi vipi kuwa miongoni mwa watazamaji wetu wa Boss TV, ni kipi ambacho unajivunia zaidi kuweza kuona Boss TV, na pengine ungependa mwaka 2022 iweze kuwa vipi? Tupatie ujumbe huo, nitakuwa napitia jumbe zenu muda usio mrefu. Lakini wa kwanza kabisa kuwa nami hapa si mwingine bali ni Kaka Issa Baharia mwenyewe. Kama unavyomuona ndo huyo, ndo Kaka Issa Baharia. Nafikiri wale wapenzi wa na watazamaji wa Boss TV haswa kwenye kipindi kile cha Hustle Bora mmeweza kukumbana naye mara moja au mbili, na ndiye wa kwanza hapa niliye naye na zungumza naye, alafu nitaweza kutafuta wa pili. Mambo vipi kaka?
Poa sana, nashukuru.
Mambo mazuri.
Nakuaje? Mungu fundi bro.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Mzima?
Nashukuru.
Leo shughuli wapi?
Leo kuna shughuli nyingi. Shughuli ni nyingi. Lakini mambo mazuri tena mengi yatakuwa kwa sababu 2021 imekuwa tuanze cha 2020 mwanzo.
Aha. Right.
Umekaa mwaka mwingine ulikuwa na mishemishe nyingi sana, corona nini, so kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvifanya.
Mhm.
Lakini tunashukuru 2021 nasema ni mwaka mwingine ambao umekuwa wa neema sana.
Aha. Right. Wewe unaenda Bukhungu Maumias.
Mimi nitawaambia tu baada, kabla nitoke hapa nitakuwa namjulisha kila kitu vile kiko.
Aha, right.
Yeah.
Kwa wale ambao pengine wanakufahamu kwa Kaka Issa Baharia, hebu waeleze kindani kidogo, pengine wafanya nini hapa Boss TV?
Ukija Kaka Issa unazungumzia jamaa ambaye anahusika sana kutengenezaji, uandaji wa vipindi, producer ambaye ni producer wa Club Sato, na kuna baadhi ya vipindi pia ambavyo unavishughulikia pia viko. Na pia tukija katika upande mwingine wa sekta muhimu sana ambao watu wengi wanaipenda sana ni katika ile Hustle Bora. Katika Hustle Bora pia nafahamika kama Kaka Issa, lakini zaidi ukiniita Baharia Pambanaji utakuwa hujakosea, kwa sababu hapo ndo tukisema hustle tunasema bora.
Bila shaka. Kwa hivyo ukisikia ni hustle
Yeah. Nasema bora.
vizuri.
Yeah.
Alafu tukianza sasa, pengine wewe tangia uwepo ndani ya Boss TV unahisi kumeleta mabadiliko yapi kwenye anga ya taarifa na anga ya televisheni hapa Pwani?
Acha tuanze katika hapo kwa taarifa.
Mhm.
Unajua hata mwalimu anajua anafurahi sana anapofundisha mtu na akiona amefaulu. So mimi naweza kusema kwamba katika upande wa habari Tumekita sana kwa sababu kuna watu ambao labda pengine hawakuwa wamefikiwa.
Naam. Right.
So nahisi kwamba ya nafanya habari.
Unafanya habari wewe? Aha.
So kuna watu labda walikuwa wanahisi kwamba hawajaifikiwa, wanahisi mbona habari ziko huku tu juu juu, lakini huku chini sisi hatujapata nafasi.
Right.
Lakini naamini kwamba uwepo wa Boss TV kuna ule tumeingia sana ule mashinani ya kila mtu tumemshughulikia.
Mashinani. Mhm.
Ya mapokezi ni mazuri.
Mapokezi yako vipi mashinani?
Mimi natamani ingekuwa tuna uwezo sasa hivi tutoke tu hapo nje kidogo, ungejua kwamba mapokezi ni makubwa sana.
Mhm.
Watu wanaelewa sana kwa upande wa habari. Nashukuru kwamba wanaelewa zaidi kwamba sisi tumekuja kuziba yale mashimo ambayo yalikuwa yako wazi.
Naam.
So sasa hivi tunayaziba kuhakikisha kwamba kila habari ambayo inatokea watu wanakuwa kwanza kuifaidi kabisa.
Mhm. Right. Wajua kwa sasa hivi TV ziko mingi sana.
Yeah.
Tupo na TV hapa Mombasani zipo kadhaa, na pia kitaifa kuna TV nyingi.
Nyingi sana. Yeah.
Lakini unahisi wewe ukiwa part ama ukiwa mmoja wa wale ambao wako ndani ya Boss TV, unahisi pengine hapa Boss TV tofauti yetu inaotufanya kuwa bora kuliko wale wengine ni nini?
Unajua sasa tunapozungumza mimi wanashukuru sana kwa hapa kwa sababu ndoto yangu kubwa sana mimi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wale ambao hawakuwa wanafikiwa kwanza tunawafikia. Na mimi nashukuru kwa sababu tumewafikia. Na utofauti wetu mkubwa ni kwamba Boss TV si channel ya kusema kwamba tunadili na watu fulani ama umri fulani ama watu wa aina gani.
Right. Right.
Boss TV ni channel ambayo tunapozungumzia ni channel ya kila mmoja. Ya kwa kila mtu, uwe mtoto, uwe mtu mzima, uwe kijana, uwe nani, tunashughulikia, uwe hustler kama tunavyosema hustle bora, uwe unafanya nini, uwe ni mwanamuziki.
Right. Mhm.
So ni channel ambayo ina upekee kivyake kwa sababu sisi tunashughulikia kila mtu. Hakuna ile ubaguzi kusema huyu ni wa dini fulani, acha tumweke hivi ama wa dini fulani, kwa sababu hata ukiangalia katika vipindi vyetu kuna Nashid Show, kuna show ya Islam, kuna show ya Kristo.
Mhm. Right, right.
So taarabu ipo pia.
Mhm. Kuna taarabu kwanza watajie hiyo. Ehe.
So mambo ni kuna Club Sato, jamvi la wanawake, kuna mahanjumati watu wakupenda kula pia tunawashughulikia.
Jamvi la wanawake. Bila shaka. Ehe.
So nahisi kwamba yani tumegusia yale maeneo labda yalikuwa yako wazi, sisi tunafikia zaidi.
Right.
Na hata mimi najua kwa sababu wale ambao wako kule nje wana kila sababu ya kufurahi kwamba Boss TV imeleta mapinduzi makubwa sana.
Mhm. Bila shaka.
Ya mapinduzi makubwa sana na mado yanakuja.
Mapinduzi yapo. Bila shaka. Na katika wanahabari, manake umeniambia kwamba wewe ni mwanahabari na unafanya sana habari, nataka niweze kupata taswira yako ya kuhusu kitengo hicho cha habari ambao ni kitengo moja muhimu sana haswa, ambao ndo tunahisi inabeba sana televisheni yetu.
Ya. Kabisa. Ya.
Kwenye habari hizi unazozungumzia na kwenye ulingo mzima huu wa habari na unapopenyeza, nafikiri umeniambia kwamba pia unatembea kule mashinani kuchukua habari.
Ya kabisa. Ya.
Unahisi kwamba mwananchi anapoona kamera na kipaza sauti kile cha Boss TV, na pengine ni mtu ambaye hapo na kitu akutaka kusema pale, anapoiona taswira yake na hopes zake ni zipi?
Ya mwanzo kulikuwa na ile kidogo watu wanakuanga na ile, nakuta mimi labda niacha niende kidogo upande wa wanyonge, nakuta mimi ni mnyonge, alafu sasa hii story yangu labda ikienda itakuwa ni vibaya. Lakini sasa hii nafikiria kwamba pia wamepata nguvu ya kujiamini, kuamini kwamba sisi ambao pia tuko huku chini tunaweza tukashughulikiwa. So wamepata nguvu kikubwa sana kiasi ya kuwa hata unaposimamishia mtu kamera hivi aongea, nahisi kwamba mimi nina wakati mzuri kwa sababu kile kitu changu ambacho nilikuwa siko nacho nimekiweka kwa muda mrefu kinaweza ikafikia kwa haraka.
Aha. Right.
Unaona, so watu siku hizi pia wanakubali sana na wanapenda kile kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu unajua mtu kama anaweza akakaa akaongea kitu ambacho ako nacho ama kitu ambacho anapitia, labda pengine kwa mtu mwingine akikiongea hakitasikika, lakini kupitia runinga ya Boss TV anajua hapa nikiongea moja kwa moja kitafikia watu, kwa sababu nikupatia hivyo na kueleza kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika, unaona.
Right. Mm. Mhm.
So tunapoviangazia pia sisi tunafurahi kwa sababu zinashughulikiwa.
Zashughulikiwa.
So ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nikikaa najua kwamba hii kazi tunaifanya ni kubwa, kwa sababu wakati unapofanya kitu na kama ni tatizo linasuluhishwa, then kuonyesha kwamba kuna uwezo mkubwa wa kubadilisha mambo mengi, na au kubadilishwa hivyo vitu zote ni kupitia hii channel bora Boss TV.
Mhm. Mhm. Right. Bila shaka.
Yeah.
Boss TV.
Yeah.
Kizungu wanasema ni kwamba where inspiration strikes.
Strike ya
Sijui kama tungetafuta tafsiri ya hiyo kwenye Kiswahili.
hapo sasa mabaharia tutakaa tuanze tutulie.
Katika baadhi ya zile taarifa umeenda kujishughulikia pale nje, ipo taarifa moja ambayo kufikia sasa unasema kwamba hii siwezi isahau?
Ziko nyingi, ni nyingi. Nikianza kuzitaja hapa nafikiri hata tutafika mwisho wa kipindi. Ni nyingi kwa sababu tokea tumeanza mpaka sasa hii zina idadi kubwa, unaona.
Aha. Mhm.
Kwa sababu nataka kupate tu moja pale Tononoka pale kwenye uwanja Ni moja ya story ambayo kidogo ilikuwa pale vijana walikuwa wanakuza vipaji vyao.
Mhm.
Unajua vijana
Tononoka uwanjani pale kwenye uwanja wa mpira.
Unajua vijana sasa sisi tunapendi kukaa idle. So tumeamua sasa lazima tujishughulishe kwa kila njia.
Right.
So tunapoamka asubuhi, tunapopiga hustle zetu, tunahakikisha kwamba jioni tunapofika lazima tukajiweke mwili vizuri ama tupoteze ile makundi mabaya mabaya.
Naam.
So kulikuwa kuna issue ambayo imetokea, kulikuwa kuna mawe yamewekwa pale. So ilikuwa ni sitomfahamu kwa sababu pale ndo vijana kidogo wanapoteza yale mawazo mabaya.
Right.
So ilivyokuwa wako pale hawakuwa wamependa. So ni moja story ambayo unaweza kuikumbuka kwa haraka haraka, tulienda tukiangazia, lakini tunashukuru kufikia sasa hii watu mambo yanaendelea vizuri, vijana wamerejea uwanjani, wanapiga zoezi kama kawaida, na hiyo ni moja ya mafanikio ambayo pia sisi tunajivunia. Nimekwambia ni nyingi, nikianza kuzitaja tutamaliza sana muda.
Right. Bila shaka. Kaisa. Unajua kuna wale ambao wanasema kwamba pengine taaluma hii ya wanahabari ni mojawapo ya taaluma ambazo hazishabikiwi sana pale nje. Sijui wewe kwako taaluma hii unaichukulia vipi na imeleta mabadiliko gani kwenye maisha yako?
Hii ni moja ya taaluma ambayo mimi mtu anasema hivyo napinga sana, kwa sababu yale mapokezi mwanzo tunapoenda huko mapokezi nje ni mazuri sana.
Wasema ni selebu.
Tunapoongea hivi sasa nakwambia na mwaliko hapo, yani hapa sasa nikianza kusoma hapa itabidi tushinde.
Ehe.
Lakini mimi naweza kusema ni moja ya taaluma ambayo iko vizuri sana na ni nzuri sana, hasa ukiwa unahakikisha kwamba kile kitu unachokifanya unakifanya kwenye ubora, basi una kila sababu ya kufurahi, kwa sababu acha mapokezi huko nje watu wanaongea zaidi, unaona watu wanaongea, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama unakifanya na mtu anakutambua kwamba hichi kitu kama ingekuwa si baharia Kaka Issa kisingetokea hivi, unaona.
Naam. Right. Right. Bila shaka. Kabla hujaweza kutupatia pengine michongo yako ya Hustle Bora, maanake umeniambia kwamba unataka kufanya vitu vyako hapa. Nataka nikupatie fursa uweze kuzungumza na mkurugenzi msimamizi wa kituo hiki, maanake yeye ndio aliyethamini utendakazi wako na akakupatia fursa ya kufanya kazi hapa. Kwa maneno machache ungependa kumwambia nini?
Kwanza ningependa kupeana shukrani sana na ni mmoja wa watu ambao naweza sema ni muhimu katika maisha yangu, kwa sababu mtu anapokuamini anakupatia kitu kikubwa kama hicho unafanya na anajua anakifanya kwa ubora, ni kitu kingine kizuri sana, na ningependa kumshukuru sana kwa hiyo nafasi ya kipekee ambayo amenipa, na nafikiri kikubwa sana ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu afungue milango mikubwa zaidi, tufikie yale malengo yetu ambayo tunahitaji, ambayo kufikia sasa hivi naweza sema tunaelekea huko.
Right.
So nasema tu Mungu amzidi kumbariki
Bila shaka. Na tunamwenzi sana na tunamheshimu.
sana sana. Yaani mimi natamani angekuwa hapa sasa hivi mwanzo.
Right. Sijui kama yuko ofisini, tutamfuata kule.
Tutamfuata, lazima tuongee naye.
Right.
Naam.
Alafu mwisho kabisa sasa, wape vitu tumalize.
Upande wa hustle sasa, mimi nataka kuongea na wale wapambanaji wote.
Aha.
Unajua sasa tukija katika ile sekta yangu, nasema tukisema hustle tunasema bora. Hii ni moja hustle matata zaidi. Tunapozungumzia hustle tunasema bora. Wewe kama ni mpambanaji, ni mpigaji hustle, basi huna sababu ya kukaa nyumbani. Time yako, time ya kujituma, kwa time ya kuhakikisha kwamba unajipatia riziki yako ya siku. Na riziki yako ya siku inakuja vipi? Unapojitolea, unapambana, alafu pia tusisahau kwamba yote 9 10 Mungu ndo anatupea riziki. So tunapopiga hustle, tunapojituma, tuhakikishe kwamba tunamweka Mungu mbele, alafu kila kitu kinakuwa fresh. Mimi langu nikikwambia unasema hustle, nasema bora tu, alafu tukawa tunaishi vizuri, tunaishi kitaalamu, tunapiga hustle, tunajipatia muziki.
Jie.
Ya vitu kama hivyo.
Wanaongeza na jie, jie, jie.
Ya lazima kuongeza kuwe na ladha kidogo fulani hivi. Unajua sasa hustle lazima tupambane.
Aha.
Unajua wanapambana wengi ni vijana, so lazima tuishi nao kibaharia.
Bila shaka.
Ya.
Kwa hivyo 2022 watarajia nini mwisho kwenye Hustle Bora?
Ngoja tuanze sasa hii mwanzo. Kuanza siku ya leo.
Aha.
Unajua sisi ni moja ya siku kubwa sana ambayo tunaitarajia.
Okay, tunaanzia leo wasema.
Tunaanzia leo, shughuli inaanza leo.
Aha.
Yaani unapokaa kama utakuwa nyumbani, sisi tunahakikisha kwamba kama Boss TV, kwa sababu nafikiri sasa kufikia sasa hii watu naona kidogo wamepungua, kwa sababu timu zimeenda sehemu mbalimbali, kaunti mbalimbali, kuhakikisha kwamba yale matukio unayapata moja kwa moja.
Aha.
Hii inaletwa na nini?
Wanaita mubashara.
Ya mbashara utakuwa yanakuja nyumbani kwako. Ukikaa nyumbani labda unahisi kwamba nikitoka nje kutakuwa na 1 2 3, lakini unajisikia kwamba ukae nyumbani. Then unapokaa nyumbani runinga ni moja unafaa kuitizama. Na siku zote wanakuambia runinga ni moja, ni Boss TV, ukae ukikutulia utizame, kwa sababu matukio yote tunavotoka hapa tushaanza matukio, tunahakikisha hii siku nzima tunakuletea yale matukio yote pale pale huko.
Right. Runinga ni moja. Right. Bila shaka. Asante sana Kaka Issa, baharia mwenyewe.
Ya pia mimi nashukuru.
Tunakupenda sana pia tunapenda sana kazi yako. Tunakuenzi na tunakuheshimu. Ni mmoja tu wa wale ambao ni wapole. Wajua sisi huwa tunaongea sana hapa ndani, lakini baharia Kaka Issa ni ule mmoja tu wa wale wapole. Lakini safi sana brother, pia tunakutakia kila laheri kwenye kazi yako na tusukume hili gurudumu la Boss TV mbele.
Nashukuru pia mimi nakutakia kila laheri ya kabisa.
Right.